Nunua ndakulipa, si ndio? Nunua 20,000. Mzee, mimi nitakuwa na maswali matatu ya mwisho kwako.
Mm.
Mbona unaondoka dada? Au umechoka? Nitakuwa na maswali matatu
Mm.
kwako. Halo. Marhaba, nipe kama dakika 10. Naitika, nipe dakika 10. Kitu gani hasa mzee kinakukwaza, yani ukikaa hivi ambacho kwa kweli kina hakikupi faraja,
Kwanza.
ambacho unaona kabisa hichi katika mwili wangu kinaleta changamoto?
Kwanza mwili umepungua sana, najiona kama nimekuwa dhaifu.
Umekuwa dhaifu. Utakuwa unamsaidia kujibu, maana nahisi ninavyomuuliza na anavyonijibu si tofauti, sijui tatizo nini.
Mm.
Nasema hivi, kinachokukwaza ni kitu gani katika swala la afya yako?
No, mi naona hiki ndo kinachonitia mawazo.
Hichi cha HIV hichi kikiondoka.
Hamna shida nyingine, tutaanza kutibu hiyo sukari tena.
Tutizame kipimo cha kwanza tulichopima. Nafikiri ulipiga picha. Haya, fungua picha. Tokea nikupe dawa ukanywe kikombe kimoja, nikwambia tuna flash damu, hadi sasa tuna muda gani?
Kuna wiki ngapi? Tatu.
Kuanzia siku ile tulianza
Nimekwambia leo si umekuja
sasa hivi.
Eh, eh.
tukazungumza, nikakwambia hii damu inaendelea vizuri, lakini tunachotakiwa tu flash, tutapata majibu tofauti na haya.
Mm.
Ni muda gani tokea unywe, ulikunywa saa ngapi, na sasa hivi umekuja tena nikwambia mimi nitagharamia kipimo nikupime saa ngapi?
Bali kwa sisi saa 7 ile.
Kuna kipimo nitakuwa nimeandika. Si ulipiga picha dada?
Nakitafuta hiki.
Hebu tuone. Haya. Hichi tulipima kwenye saa 5 nafikiri.
Saa 5. Eh.
Saa 6, sio saa 7,
Simu yako hii bwana, nilivyoandika kwa saa 7. Sio saa 7. Mimi nimeingia hapa saa 8.
saa 8.
Okay. Sasa ukitizama hichi kipimo cha kwanza.
Mm.
Haya. Chukua simu mamangu. Haya, tizama na hichi.
Kikoje?
Tizama hichi cha pili.
Sioni kabisa.
Mke wako labda akusaidie kutazama.
Ah, hebu angalia.
Hii kilikuwa na mistari miwili.
Tizama na hichi.
Miwili tena.
Jamani.
Mmoja.
Tizama, wewe una macho, washa taa mama. Mungu wangu. Washa taa.
Kwanza nitoe hapa.
Tizama ulivyokuwa mstari ule wa kwanza na huko sawa.
Naona mdogo.
Usinitizame mimi, tizama kipimo.
Kwani wewe huoni hapo?
Naona.
Chasemaje?
Sasa twende, maki nashindwa kuelewa kwa nini hamuelewi. Mimi nimebakisha 2% ya ugonjwa wako HIV.
Uishe.
2%.
2%. Na nimekusaidia. Kwa hiyo twende sasa tumia, lakini twende tuiondoe sukari.
Uishi.
Tukiondoa sukari tutapata negative nzuri sana. Na nimekuonyesha kipimo cha saa 8 na saa hizi tuna saa 10 na dakika 31.
Sasa.
Ukitizama viko tofauti sana sana. Kwa hiyo kapumzike, katumie dawa kwa ufanisi,
Kwa niendelee kunywa.
naendelea kunywa.
Kama huo mmoja unafifia, eh?
Nafikiri umeisha kabisa.
Yaani umeisha kabisa huo.
Kwa hiyo umefanya vizuri kupita.
Turudi lini tena?
Ni kila wiki mara moja.
Kila wiki.
Mimi ningeshauri sasa kwa hali yako, kuna ile dawa ya 4A5 ungeweka kijiko cha limao.
Ile kopo kubwa.
Ile kopo kubwa mwekee kijiko cha limao.
Niweke. Dialysis unaambiwa tu watu wa figo wali malimao. Au kifogo.
Basi tuiondoe sukari, so itatuchelewesha.
Sukari.
Niondoe sukari ili tumalize tatizo.
Sukari sasa tunafanyia.